Na bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais mpya wa China Xi Jinping ametoa hotuba yake ya kwanza kwa bara la Afrika akiwa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, akiwa katika ziara ya kikazi ya siku mbili. Katika hotuba hiyo inayoainisha sera za China kwa bara la Afrika, Rais Jinping amesisitiza azma ya serikali ya China ya kulisaidia bara la Afrika katika harakati za kujiletea maendeleo na kupambana na umasikini.
我就感受到了坦桑尼亚人民对中国人民热情奔放的友
Kabla ya hotuba yake, Rais Jinping alikutana na Rais mstaafu Benjamin Mkapa kisha kufungua kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere ambacho kimejengwa kwa msaada wa serikali ya China, na baadaye kutembelea makaburi ya Wachina walioshiriki katika ujenzi wa reli ya Tanzania na Zambia TAZARA. Tuendelee na Kurasa. Tume ya marekebisho ya katiba nchini Tanzania imepewa angalizo la kuhakikisha kuwa inaandaa rasimu za kutosha za katiba mpya ili kila mwananchi apate nakala ya rasimu hiyo. Angalizo hilo limetolewa leo na Jukwaa la Katiba Tanzania jijini Dar es Salaam, wakati mwenyekiti wake Deus Gibamba akifafanua walichojifunza walipoalikwa kama waangalizi wa kura ya maoni ya katiba mpya nchini Zimbabwe.
Tume ya Mzee Warioba waanze kabisa kututangazia tarehe ya kura ya maoni, uwezekano wake ni tarehe ngapi. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, ilionekana kama maandalizi yake ikiwemo upatikanaji wa rasilimali hasa fedha kwa ajili ya kuchapishia rasimu ya katiba zilichelewa sana kufika. Na kwa sababu hiyo Zimbabwe serikali iliamua kugeukia kwa mifuko ya hifadhi ya jamii. Utaratibu wa hapa kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, tume ya uchaguzi ndiyo itakayosimamia kura ya maoni ya katiba mpya. Kwa hivyo tunahitaji tusuke upya viongozi wake na watumishi wake mapema kabla ya utaratibu huo. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo makubwa ambayo tumejifunza, na tumetoa wito kwa tume yetu ya katiba kuhakikisha kwamba utaratibu na Wizara ya Sheria na Mambo ya Katiba, utaratibu ufanywe, tuweze kufanya marekebisho, turekebishe ili tuepuke yale ambayo tumejifunza ambayo sio mazuri sana kwa Zimbabwe, ikiwemo Mheshimiwa Rais kuwa ndiyo anayetembea na tarehe ya uchaguzi, tarehe ya siku ya kura ya maoni, mtu mmoja peke yake. Tunadhani kwamba jambo hilo sio jambo zuri. Ni vizuri kuweka kabisa kwenye maandishi ijulikane siku ya kura ya maoni ni siku fulani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha wasanii wachonga vinyago Tanzania kimelaumu Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania kwa kile walichoeleza kuwa ni ushirikiano duni waliopatiwa katika shughuli ya mashindano ya kuchonga vinyago iliyoandaliwa na shirika la kimataifa la matumizi ya mbao, yani International Wood Culture Society, na kufikia kilele chake tarehe 21 mwezi Machi katika maadhimisho ya siku ya mbao duniani. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa chama hicho Bwana Focus Senya amesema kuwa wizara imepokea taarifa kutoka kwa wageni hao kuja kufanya shughuli ya mashindano ya kuchonga vinyago, lakini imepuuzia kutoa taarifa mapema kwa wachonga vinyago na kwa wakati, na badala yake imewakurupusha, nao wakaamua kuonyesha ushirikiano ili kuinusuru nchi kuingia katika aibu.
Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tumeweza kuona kwamba kunaweza kuwa na mashindanisho ya uchongaji na kuweza kuelewa matumizi ya miti tunayotumia na ubora wake, japokuwa ilikuwa ni mara yetu ya kwanza, lakini nashukuru kwanza kwa njia hiyo. Kwanza baadhi ya wasanii wetu wengi naona wameshaanza kujifunza jambo fulani, ila tu naweza kutoa kwamba kuna kasoro za kimaandalizi. Kasoro ya kwanza, kamati kama kamati baada ya kuchaguliwa, vikao vilivyoandaliwa vikae havikuendelea tena mpaka wageni wanafika, na vile vile hatujui katika uandaaji mzima serikali kama serikali ilishiriki vile vile, na ilishiriki ilipanga nini. Kundi lililokuja kugundulika kwamba linatambulika ni wizara na wale International Committee, japokuwa CHAWASAWATA, chama cha wachongaji, ndicho kilikuwa mshiriki mkubwa ambao kuweza kufanikisha mambo yale. Huyu hakuweza kupewa nafasi nzuri ya kuweza kufahamu kila kitu kinakwendaje, lakini tunashukuru kwa sababu hatukupenda kuitia nchi aibu, tumeshirikiana nao mpaka kufikia hatua ya mwisho.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.